Nikirudi nitakwambia, nitajua ni wapi. Next week ndo bado sijajua kama inakuwa na bosi, tayari muda. Tayari muda.
Shika, shika tu.
Bosi.
Ah, shika.
Tayari muda. Muda si tayari.
Shika. Uko wapi?
Hapa nipo kwa classmate wangu.
Classmate wako.
Classmate wangu kidogo nimekuja kulani kujihifadhi hapa.
Ile gari shilingi ngapi unajua?
Najua.
Thamani ya ile gari ya serikali.
Ni hela kubwa bosi.
Sio hela kubwa, mnaga hela kubwa, hela nyingi.
Ya hela nyingi ya ofisi. Support.
Gari ya serikali.
Bosi, nilikuwa kwa classmate wangu tu hapa.
Ah ah. Uko kwa classmate yako. Fungu.
Ko vipo tayari kabisa.
Vipo tayari?
Ya.
Umeuliza chumba changu kile suti.
Ya, nimewambia kabisa.
Kinaanza na makochi, maji ya moto, kwa friji kidogo.
Makochi, maji ya moto na kafriji kadogo ya. Sawa.
Sasa moja, no, bado moja. Ili nimeweka nguo, kuna ili la document, ngoja basi.
Na nikaliweka kwenye gari.
Ili nimeweka nguo na viatu.
Sawa. Ya.
Ili kuna document, bado moja la laptop.
Sawa. Bosi, mabegi ni mawili.
Nilibeba matatu.
Bosi umebeba mawili.
Ehe.
Siri hapa mimi nimeliweka kwenye gari mwenyewe, alikuja nalo mke wako.
Ili alikuja nalo nani? Ndio.
Ili akaleta yule mtoto wako yule mdogo.
Mimi nilibeba nini?
Bosi uliingia tu kwenye gari. Mimi utakuwa mabegi ni mawili bosi, mimi najua.
Sitakagi kubishiwa. Angalia. Angalia pale.
Bosi. Hii ni begi kweli bosi?
Dafu. Hilo dafu.
Takuwa usiku sana bosi uliweka.
Sikia. Sikia. Hii safari yako ya pili mimi na wewe.
Bosi.
Tumetoka Dodoma, tulienda Singida. Hivi hivi. Ukaita mambo ya ajabu hivi hivi. Leo tumekuja Songea.
Bosi sasa hii
Nikikwambia njiani overtake kwa kuwa makini unisikilizi. Kabla huja overtake lori piga honi unisikilize.
lakini bosi ile si kazi yangu.
Simama hapo nijisaidie unisikilize.
Mi bosi nikishashika steering si ndo kazi yangu bosi.
Sawa. Sawa.
Haya bosi.
Wamesema namba ngapi?
Namba 240 pale.
Leta. Mimi nafanya hivi vitu vyote kuhurumia wao na familia. Lakini mwisho wa siku sasa nitaiteketeza na familia yenyewe.
Sawa bosi. Sawa, nakuelewa bosi. Bosi umefika.
Sasa ungekuwa na tabia nzuri ningekusaidia hata moja, lakini kwa sababu wewe ndio tabia yako hiyo.
Au binadamu.
Hebu nifute hivi kidogo. Nifute kidogo. Na huko.
Haina neno bosi, haina neno, twende tu.
Nifungulie. Fungua.
Safi sana. Sasa niko free. Bosi anaongea na maneno. Yaani lazima hata redio ndani ya gari. Bosi ana unyanyapaa. Sasa nikafanye yangu sasa. Safi sana.
Simama, simama, simama. Sogea mbele kidogo. Hapo hapo hapo.
Wewe mtaa mwenyeji?
Ya.
Eh?
Ya.
Hii nyumba ya mzee nani? Unamjua mwenyewe?
Mzee Masudi. Ya.
Mzee nani?
Mzee Masudi.
Nyumba ya mzee Masudi.
Ya.
Wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Mwenyeji.
Unakumbuka kule hotelini uliponitoa? Na mpaka hapa kama kilomita ngapi? Kama 4 hivi.
Kama nne.
Kama 4.
Ya.
Sasa hebu shika kwanza. Angalia uzuri wa nyumba na gari. Vitu viwili, gari na nyumba.
Tofauti. Tofauti. Na thamani. Haina thamani.
Nitarudi. Sawa sawa, nikirudi nitakwambia, nitajua ni wapi. Next week ndo bado sijajua kama inakuwa na boss, tayari muda. Tayari muda.
Shika, shika tu.
Boss.
Ah, shika.
Tayari muda. Muda si tayari.
Shika. Uko wapi?
Hapa nipo kwa classmate wangu.
Classmate wako.
Classmate wangu kidogo nimekuja kulani kujihifadhi hapa.
Ile gari shilingi ngapi unajua?
Najua.
Thamani ya ile gari ya serikali.
Ni hela kubwa, hela kubwa bosi.
Sio hela kubwa, mnaga hela kubwa, hela nyingi.
Ya hela nyingi ya ofisi.
Gari ya serikali.
Bosi, nilikuwa kwa classmate wangu tu hapa.
Uko kwa classmate yako. Fungue hapa. Gari ya serikali. Una hivi, angalia thamani ya hii nyumba na hii gari.
Sawa bosi. Sawa bosi. Meisha, umekosa bosi.
Eh?
Ya, niliona tu mara moja tu nilale kwa classmate wangu.
Kwenye ofisi ya katibu tawala, PDM umepewa shilingi ngapi?
Ya bosi, ni kweli.
Shilingi ngapi?
300,000, 300,000 nimesaini.
300,000.
Ya.
300,000 tumetoka Dodoma tukalala Mtera.
Ya.
300,000 tukatoka Mtera tukalala Mafinga.
Ya bosi.
Tukalala Makambako.
Sawa bosi.
Tukalala Njombe. 300,000 mara 4 ngapi?
Sawa bosi.
Sio 1,200,000.
Ya, ni 1,000,000.
Ulishindwa nini kulala hata hoteli ya shilingi 30,000? Gari ikaingia ndani, tukalinda mali ya serikali.
Bosi. Sasa sawa, nimeona nimeingia kwa mkoa ambayo classmate wangu yuko hapa.
Nisikilize, mama anaongoza nchi, anataka nchi iende vizuri, sio hivi, sio kufuja mali.
Nikaona sawa. Sawa. Ni kweli bosi.
Namna hii rais angepita hapa kwenye ziara yake angeiona hii gari. Na waziri mkuu unamwona alivyokuwa mkali, angeiona hii gari.
Singefika. Ni kweli singefika huko mkuu. Samahani mkuu.
Makamu wa rais Dr. Mpango angeiona hii gari.
Singefika huko.
Hii ni mali ya umma, sio mali yako. Hii ni mali ya umma.
Sawa bosi. Ya, ni kweli.
Kodi za wananchi. Mwananchi anavyonunua petroli, hela inaingia umma. Anavyonunua unga, hela inaingia umma. Unavyolipa ada, hela inaingia umma.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Kodi ya majengo, ya mapato, hii ni mali ya umma.
Nimekuelewa bosi. Sawa bosi.
Utakiwi kuifanya mali yako.
Ni kweli kabisa.
Nishajua cha kufanya. Wewe uko kwa classmate wako, enjoy. Enjoy.
Bosi.
Ya, endelea.
Bosi ngoja.
Endelea kuenjoy.
Hajaisha bosi, bosi, bosi samahani.
Nisikilize.
Hajaisha bwana bosi.
Angalia mazingira ya gari ulipopaleta.
Hebu sawa.
Hebu ngoja, mazingira sio hatarishi.
Basi bosi. Ni kweli bosi, ni kweli, ni kweli.
Hatarishi eh?
Ni ya bosi.
Hebu sikia. Hebu angalia milango ya nyumba, angalia.
Sawa bosi, nimeona.
Iangalie. Ah, iangalie.
Ya, ni kweli bosi.
Angalia, angalia paa. Angalia paa la nyumba.
Sawa bosi.
Angalia dirisha.
Ya, ni kweli bosi.
Angalia kibaraza. Hebu angalia na gari thamani yake.
Kweli. Haifanani, haifanani.
Hivi kweli unalaza gari ya serikali hapa?
Bosi, yameisha, yameisha bosi.
Gari ya serikali. Sawa.
Basi yameisha.
Weka hapo hapo.
Bosi, kwa hiyo yameisha bosi. Bosi yameisha.
Enjoy maisha. Pale hotelini umeona gharama, si ndio?
Yameisha bosi. Sawa basi.
Kuchukua tu hoteli gari ingie ndani mali ya umma, umeona gharama. Sasa cha kufanya, weka hapa, we relax.
Basi yameisha bosi.
Uko kwa classmate wako, kakupa kikombe cha kupigia mswaki, atakutafutia mpaka mke.
Lakini ameisha bosi. Ya.
Sasa mimi cha kufanya,
Bosi ameisha lakini
mimi acha gari niondoke nayo, kuokoa mali ya umma.
Bosi unasema?
Acha gari niondoke nayo.
Bosi. Bosi.
Nini?
Very good. Tena ningetuma hawa mimi, ningetuma hawa wewe. Ningetuma hawa. Nalaza gari la serikali kwenye, hebu angalia, angalia, angalia kinyumba kilivyo. Hebu ona.
Talishe. Hebu sikia.
Ya, bosi.
Hebu angalia milango ya nyumba, angalia.
Sawa bosi, nimeona.
Iangalie. Ah, iangalie.
Ya, ni kweli bosi.
Angalia, angalia paa. Angalia paa la nyumba.
Sawa bosi.
Angalia dirisha.
Ya, ni kweli bosi.
Angalia kibaraza.
Madereva wa viongozi tunawaheshimu sana, ndio maana mmepewa hayo magari. Wengine mmeanza nayo hayo brand new. Kwa natumia nani? Logic, eti logic. Nani? IQ, eti IQ. Brain.
Au unaomba likizo?
Naomba likizo, kazi tayari nishapata mkuu.
Unatakiwa uanze kuomba kazi.
Tayari kazi nishapata. Mimi si mfanya sasa yaani makubaliano ya kufanya kazi yanaanza baada ya nyinyi kunikubalia ombi langu la kuajiriwa.
Si bado hujafanya kazi?
Kwa mimi ni mwajiriwa wa kampuni yako.
Sawa.
Sawa, si nishakuwa mwajiriwa. Sasa
Matunda yako ya kazi?
matunda yangu ya kazi nimeshaajiriwa. Matunda yangu ya kazi yanaanza kwa kuanza kuomba likizo.
Bado hujachoka wewe, umekosea hapo.
Iko ukifika Dodoma roundabout pale Nyerere Square Dodoma, sio kama unataka kwenda kwenye hii taasisi ya watu wenye tabia kama huyu bwana, au niishie hapo tu, mkiona mtajua yeye mwenyewe. Njoo muone huyu mfanyakazi ambaye siku hiyo hiyo amepata kazi, siku hiyo hiyo amefanya tukio na scratch ki DJ mwana wane, risasi ya Kihindi denu nene.
Kumbuka unafanya kazi ambazo zinadili na watu.
Yeah.
Uzembe wa kitu chochote, uzembe wa vitu vyovyote hapa, muda wowote unafukuzwa kazi. Unaona kwa mfano kama hizi oda hizi.
Alafu mimi
Hizi oda zinatakiwa zikamilishwe ndani ya wiki hii.
sasa kwa mfano kama hii oda hapa imeandikwa quantity.
Ukileta uzembe tu.
Hapa kwenye quantity ni kiasi, particulars ni bidhaa.
Ndio.
Kwa hapa bidhaa lazima niziweke huku bidhaa, quantity huku.
Ndio. Ndugu yangu, wewe si umesomea hii kazi?
Nimesomea
Kama umesomea utaelewa tu. Kwa hiyo lazima uwe makini na hii kazi. Sasa hii oda hakikisha inakamilika na inakaa sawa. Ujinga wowote hapa ndugu yangu, huyu bosi anaga mchezo. Ndio nakwambia.
Hii ya box ameandika
Sisi mimi niko busy, mimi nadhani nakupa maelekezo.
na hii.
Hii ndio oda za wateja. Kwa hiyo lazima ufuatilie hizi hapa zote na ukae sawa, lakini nimekupa hii, ikamilishe hii kwanza.
Sasa mbona maandishi
Ndugu yangu, bosi anakuja, naomba uendelee na kazi.
hii ina
Endelea na hiyo oda. Bosi anakuja ndugu yangu.
hilo faili ina maandishi mengi. Ndio mkuu.
Vipi?
Safi, karibu.
Afu ile nanisi niseme ikae juu ya hiyo.
Hii sasa secretary ndio tulikuwa kuweka. Mimi bado tunajua ndo nimeanza leo.
Hizi hazitakiwi kukaa hapa opening sana. Hizi zitakuwa upeleke kule kwenye ofisi ndogo. Sawa?
Kwa sababu ndo nimeanza leo sasa sijajua nani atakuwa kupeleka. Atapeleka dada.
Wewe ndio umeanza leo?
Nimeanza leo mkuu. Kwa hiyo vitu vingi hapa natakiwa ni vistudy kwanza kabla ya kufanya.
Oh. Okay.
Naogopa naweza nikatoa kumbe tuziko zikae hapa.
Amekuelekeza vizuri taratibu zote hapa secretary.
Beda amenielekeza.
Na yule kijana naye amekuelekeza.
Amenielekeza vizuri.
Okay, sawa.
Kwa sababu kwa natakiwa nielewe taratibu.
Tunajua hapa mara nyingi hatupendi uzembe uzembe, nataka kazi kazi.
Na mimi nilikuja kuomba kazi, sijaje kuomba uzembe.
Okay, sawa sawa. Sisi mara nyingi hatupendagi na ule utoro wa kuombaomba ruksa sana, mimi sitaki kabisa.
Mimi sijaja kuomba ruhusa, nimekuja kufanya kazi. Nimekaa mtaani miaka 3 baada ya kuhitimu bachelor degree. Kwa hiyo na hasira na kazi, nataka kampuni yetu isonge mbele.
Oh.
Unajua kuna kampuni zingine zinaenda zinasonga ugali, mimi nataka isonge mbele.
Kijana inaonekana wewe mjuaji sana wewe.
Hapana.
Juaji sana wa vitu.
Kwa sababu wanasema ukitaka kwenda haraka piga hatua.
Basi fanya kazi kwa bidii.
Sasa mimi nataka ofisi ipige msamba, hii twende mbali zaidi.
Oh. Wewe unajua sana kuliko ofisi.
Hapana mkuu. Mkuu, labda samani, labda secretary nikasahau kukwambia barua yangu likizo umeiona hapo?
Hiyo ya kufuata process za likizo.
Ya kuanza likizo kesho Jumanne.
Kwani umeanza kazi lini?
Leo Jumatatu.
Yaani unaulizia fomu ile ambayo siku ukifanya kazi
Barua kabisa, kwa sababu tayari nimeshaajiriwa. Kwa hiyo likizo ni haki ya kila mfanyakazi kwenye sheria ya utumishi wa umma kifungu cha 4 cha HR on duty.
bado hujanielewa kijana. Unaomba kazi au unaomba likizo?
Naomba likizo, kazi tayari nishapata mkuu.
Unatakiwa uanze kuomba kazi.
Tayari kazi nishapata. Mimi si mfanya sasa yaani makubaliano ya kufanya kazi yanaanza baada ya nyinyi kunikubalia ombi langu la kuajiriwa.
Si bado hujafanya kazi?
Kwa mimi ni mwajiriwa wa kampuni yako.
Sawa.
Sawa, si nishakuwa mwajiriwa. Sasa
Matunda yako ya kazi?
matunda yangu ya kazi nimeshaajiriwa. Matunda yangu ya kazi yanaanza kwa kuanza kuomba likizo.
Bado hujachoka wewe, umekosea hapo. Hebu sikiliza, aliyekupa hiyo nani fomu ya likizo nani?
No. Kanipa nani yule kaka nilikuwa naye pale.
Kabisa umemwelezea kama ulivyonielezea mimi?
Hebu nani?
Naam bosi.
Hebu nieleweshe kuhusu taratibu za huyu kidogo.
Nimempa maelezo mimi bosi.
Imekuwaje umempa fomu ya likizo?
Sijampa mimi fomu ya likizo.
Wewe umesema umejaza bado mimi?
Bosi, mimi nampa fomu ya likizo wakati amefika leo leo kazini.
Ile fomu ulionipa mimi nikatoe kopi, mimi nikajaza likizo.
Subiri, wewe ulimpaje hiyo fomu?
Bosi, mimi nimempa fomu mbalimbali akatoe kopi.
Na kweli kanipa fomu 6, nimepeleka kwenye kiwanda cha chuma 5, lakini ya 6 nikaamua kutoa kopi ili nijaze likizo. Ile nimejiongeza tu.
Yaani hiyo ya likizo wewe umejaza.
Bosi, mimi ni mfanyakazi, usiongee na mimi kama kondakta.
Si umeanza leo, umeanza leo.
Likizo leo leo umeanza kazi likizo bosi.
Mimi ni mfanyakazi, nimeanza leo Jumatatu.
Ulinielewa nilipokuwa nakupa maelekezo ule muda?
Sasa hayo maelezo nitayafanya.
Nilikwambia hapo ofisini hatutaki ujinga ujinga.
Ndio umeniambia.
Ulinielewa?
Lakini mimi ninachofanya sio ujinga, likizo ni haki ya mfanyakazi.
Subiri. Hiyo fomu nyingine umejaza ya nini wewe?
Ya nani ya mkopo.
Ha, kijana vipi? Wewe uko serious na kazi kweli wewe?
Huyu bosi mimi nilimuona tutoka anakuja.
Huyu
Bosi labda
Nikamuuliza kazi umesomea? Haelewi.
sasa mimi sijajua hapa tatizo langu liko wapi. Wewe ushakopa hapo ofisini?
sasa wewe una muda gani unafikiri? Huyu ana mwaka hata likizo sijai kumpa.
No, ukopaji likizo mpaka mtu anavyotaka. Kuna mwingine likizo anazilimbikiza ataenda baadaye. Mimi nimeona nina uhitaji wa kwenda likizo sasa hivi kwa sababu nimeshaanza kazi.
Kwa unataka kwenda likizo lini?
Kesho Jumanne.
Ukiwa una hiyo hela ya mkopo.
Na nikiwa na mkopo. Mkopo ni kwa sababu kwenye mkataba namba 6 mkopo ni haki ya mfanyakazi na mimi ni mwajiriwa.
Oh. Hebu lete fomu zake, fomu ya kuomba kazi ni cancel. Nenda katafute sehemu nyingine
Hii hapa bosi.
Haya, soma kipengele hiki.
kazi.
Unavyo cancel hapa natakiwa nilipe 70%.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu mimi ni mfanyakazi.
Sikiliza, hebu hiyo fomu hizo ulizompa hizo.
Hii hapa bosi.
Tena hii si ndio fomu nilojaza? Samahani.
Eh. Namuelewa kweli mimi huyu.
Hiki hapa kipengele namba 7. Kwa sababu mimi ni mwajiriwa, nikinyimwa mkopo na nikanyimwa ruhusa ya likizo, inatakiwa mnilipe 70% ya mshahara wangu.
Eh.
Kwa kazi uliyoifanya siku ngapi?
Yaani unajua wewe unajua makazi mpaka nitoke jasho nichanike shati.
Ah, sasa ngoja. Kwa hii 70% unatakiwa ulipwe shilingi ngapi?
7,800,000.
Eh? Mimi nafikiri labda taratibu hujazijua. Yaani kama kwa muda wote tuliokuajiri, labda ungekufa mwili wako ndo tungepewa ruhusa kusafirisha. Kwa hili naomba twende tukutane kwenye ofisi za nani. Twende, hebu nani wewe baki ofisini.
Mkuu, wakati tunaenda kwenye chama cha
Cha wafanyakazi twende pale.
wafanyakazi, hapa namsimamisha wakili wangu, inatakiwa mumlipe gharama zote za kwenye hiyo kesi.
Ndio twende tukajue huko. Mimi nakwambia nitashughulikia mwili wako tu kama umekufa hapa kazini.
Sawa, twende.
Lakini sio kukulipa hela bado hujagusa hata kazi.
Sawa. Nyinyi
Wewe kaa hapo wewe.
Sawa bosi.
mnajuaga kufanya kazi mpaka mtu atoke damu.
Ndio nasema mpaka ufe ndio nikuzike.
Au jamaa shughuli kwa kweli.